Zako kwa upendo wako mwingi ambao hauna kikomo, kwa sababu umetosha na hakuna kama iwa maiti. Jehova El Shaddai, ukapokea heshima, ukapokea utukufu na sifa zote kwa sababu ni zako. Tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asante mbele za mbingu, mbele za ardhi na mbele za dunia, sababu umekuwa Mungu mwema, tena umekuwa Mungu mtakatifu na mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Mfalme wa rehema, Mungu mwenye uwezo, ni asante sababu ya jamii zetu, sister zetu and brothers, akili zetu na mawazo zetu, mfalme wa mbinguni, sababu hatuna kitu twaweza kupea iya utukufu na ila sifa. Tunapoanza ibada ya siku ya leo Bwana, tunapohubiri katika wasikizaji wote watakapokuwa tukisikiza, katika walio mbali, walio karibu, wale wote watakapotazama katika YouTube, wabariki mara 100, na hii neno iwe imeingia ndani ya maisha yao na uzao wao na generation to generation, kwa ajili ya utukufu wako. Iwe ni ya ukombozi katika generation hadi generation, kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya upendo wako mwingi. Tembea nasi mfalme wa mbinguni tunaposoma neno hilo. Sifa zikurudie, utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Kitabu ambacho ni cha Zaburi 139 verse number 7 mpaka verse number 10. Nani anasoma? Hakuna. Nifiche na nijiepushe na roho wako. Niende wapi ni ukuimbie uso wako? Tarudia. Kitabu ambacho ni cha Zaburi 139, 100, 139, verse number 7, lakini ukipenda waweza soma mpaka verse number 10. Basi mimi nitasoma verse number 7 peke yake. Niende wapi nijiepushe na roho wako? Niende wapi nijiepushe na uso wako? Huyu ni mtumishi wa Mungu ambao ni David. David akawa mfalme na akawa anatembea kila mahali ili aweze kujiuliza, kuweza kufanya kazi. Papo ni ya kuwa unajua mfalme ni mtu ambao anakuwa na shughuli za hapa na pale. Sasa yeye mfalme Daudi akawa akitembea na akawa akitembea hapa na pale, na akawa akijiuliza maswali kwamba niende wapi nijiepushe na uso wa Mungu, niende wapi nikae mbali na yeye, niende wapi nikose kutembea na yeye. Daudi akawa sasa anatafuta mahali ambapo aweza jificha, mahali ambapo aweza kaa ili Mungu asije akamuona. Sasa akaangalia aende ndani ya bahari ya Shamu, akakuta huko ndiko Mungu anakaa. Akatafuta aende katika shimo, akakuta huko ndiko Mungu anakaa zaidi. Akaangalia akasema aende ajifiche katika mahali ushago, hakuta hapo ndipo Mungu anakaa. Daudi akisema jambo hili, takufusa mtu ambao anayeona akitenda dhambi kwamba ile dhambi anayetenda ni dhambi ambayo ni ya sirini, ama ni dhambi ambayo Mungu hawezi weza kuiona. Ni kwa sababu kuna mtu ambapo anaenda kanisa Sunday, lakini Monday anaanza dhambi sababu anajua kwamba hawezi onekana. Lakini Daudi akasema ile dhambi ambayo inafanywa katika sirini huwa Mungu anaiweka wazi. Ndio maana waganga wanaamuka asubuhi, wanaenda saa 9 usiku ukiwa na giza kuroga watu, lakini Bwana anapotaka kukomboa mwanadamu anaanza kufunua ile uganga, anaanza kufungua kile kitu kilichofichwa. Na ndio maana unakuta kanisa ya kiroho inaweza fungulia mtu kile kitu kilichofichwa katika sirini, iwe kwamba ni kitofu kiliyefungwa, Kristo Yesu aweza funua. Iwe kwamba alifunga makesha usiku, iwe kwamba alifunga saa 8 ukiwa na giza, iwe kwamba alifunga saa 9 ukiwa na giza, iwe kwamba alifungua saa 7, alifunga saa 7 ukiwa na giza, iwe kwamba alifunga saa 4 ukiwa na giza, iwe kwamba alipoweza stima, Kristo Yesu anaona. Ndio maana Daudi akasema hakuna mahali waweza uweze kujiepusha na uso wa Mungu. Hakuna mahali waweza fanya kitu chochote hata Kristo awe aoni, bali kitu yote unayetenda Kristo Yesu anaiona. Kila kitu yote unayefanya, elewa kwa Mungu anaiona. Kuanzia Monday mpaka Tuesday, kuanzia Monday mpaka Friday mpaka Sunday, elewa Mungu anaona kila kitu yote unayefanya.
Asubuhi Bwana Yesu anakumulika, macho ya Mungu inamulika kila mahali. Hakuna mahali waweza jiepusha na uso wa Mungu. Mtu anaitwa Ayubu akasema kwamba akienda mahalini, akienda mkono wa kulia, akienda mkono wa kushoto, akienda mkono huu mwingine, anajaribu kujiepusha na mkono wa Mungu, lakini akuta Mungu bado anamuona. Mtu anaitwa Yona alipoambiwa na Mungu aende akahubiri katika Tarshishi, aliona ni vizuri apotelee katika nchi nyingine ili akose kuhubiri. Akaona aende katika merikebu. Akaona kwa sababu merikebu, ndani ya merikebu kuna vitu mingi, ndani ya merikebu kuna vitu ambapo zimewekwa ndani, ndani ya merikebu kuna magunia, ndani ya merikebu kuna makireti ya boni ya mikate. Akaenda akajificha ndani ya merikebu, akaona merikebu inabeba vitu mingi, akaona watu ambapo watakuwa hapo watakuwa mwingi, watu wengi. Akafikiria Mungu atakuwa confusion kwamba ni nani aliyetuma. Lakini maandiko inasema vizuri, akiwa ndani ya merikebu Bwana Yesu alimuona. Bwana Yesu alimuona akiwa ndani ya merikebu. Hivyo ndivyo Bwana Yesu anaona yule mchawi anayekuroga. Hivyo ndivyo Bwana Yesu anaona mwenye anafunga maisha yako. Hivyo ndivyo Bwana Yesu anaona mwenye anakataza maisha yako iende mbele. Hivyo ndivyo Bwana Yesu anaona mwenye anafunga uzao wa tumbo lako. Hivyo ndivyo Bwana Yesu anaona mwenye amefunga generation ya maisha yako. Nawe ni jukumu lako uweze kupatana na huyu Kristo anayefunua siri juu ya maisha yako, anayefunua siri yote inafanywa katika sirini. Yesu anaifunua kwa wazi. Aweza nikawa hata anafunua mambo ambayo imetendeka miaka 100 iliyoisha, miaka 150 iliyoisha, hata kabla wewe uzaliwe, kile kiliyekufunga, hata iwe iko ndani ya mtu aliyekufa, hata iwe ndani ya baoni ya mifupa ya watu waliyezikwa, Bwana Yesu anafungua, anafunua ndani ya hiyo mchanga. Bwana Yesu anafunua, iwe ni pesa zako zilizozikwa, Bwana Yesu anafunua, iwe ni kizazi chako kiliyezikwa, Bwana Yesu anafunua, iwe ni nyungu ya mtoto iliyezikwa, Bwana Yesu anafunua, iwe kwamba ni kitu kinaitwa talent iliyofungwa talent yako, iwe kwamba ilidafatiwa, iwe kwamba iliibiwa, Bwana Yesu anafunua ili uweze kupata tumaini ambapo ni ya kuweza kuishi. Nataka kuonesha macho ya Mungu yanasungua kila mahali, yakitafuta mtu, yakitafuta macho ya Mungu yanatafuta, yanafunga, yanasungua kila mahali, yakitafuta mtu ambapo aliye tayari kufunguliwa kile ambapo kimemfunga, ambapo aliye tayari kufunguliwa. Haijalishi umekaa miaka ngapi, lakini macho ya Mungu inaona kile ambapo kimekufunga, sababu huwezi jiepusha na uso wa Mungu. Nataka kumaliza nikisema ni vizuri kuogopa dhambi, sababu dhambi yote unafanya katika sirini huwa Mungu anaifunua kwa wazi. Dhambi yote unafanya umejificha sana ndani ya giza, huwa Mungu anaifungua, anaifunua, anaifunua ndani yako. Kitu yote unafanya ndani ya moyo wako, ukidhania umeficha, ndani ya mawazo yako, ndani ya nia yako, ndani ya fikira yako, unapea mtu sadaka ukiwa lengo lako ni kunungunika. Bwana Yesu akiwa juu mbinguni anaweza fungua na asema, hii sadaka ulitoa na kunungunika, hii sadaka ulitoa na kunungunika, hii sadaka ulitoa ukiona unafaidi pastor, hii sadaka ulitoa kwa sababu unasema kana kama si wewe kanisa haijaendelea. Sasa ukumbuka kitu moja, Bwana Yesu anapiga search ndani ya mawazo zako, ndani ya nia yako, ndani ya kutembea yako, hata wakati unatembea, hata wakati unasifu, hata wakati unanua kitu ndani ya ministry, Bwana Yesu huwa anaangalia nia yako, lengo lako ni gani? Unataka wewe uabudiwe, unataka wewe uinuliwe, ama unataka Mungu? Ndio maana akasema nijifiche wapi? Nijiepushe na uso wako, nikienda bahari ya Shamu, huko nakuta ulifika mapema. Si hata anamgoja, anamkuta yani ukienda huko unakuta Mungu amekugoja, alifika mbele yako. Ukienda katika bahari ya Shamu huko kwa matope, huko sasa ndio sasa anakaanga sana, na huko ndio sasa Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri wa Kristo tuogope Mungu. Ni vizuri wa Kristo tujue Mungu huwa anaona mambo yaliyomo sirini. Nataka tumalize. Baba, ni asante kwa hiyo neno. Baba, umesema tuende wapi tujiepushe uso wako? Ni wapi tuweza jiepusha? Mimi kama mtumishi wako ninaona hakuna. Jehova El Shaddai, tuondolee Bwana wa mbinguni kutokuelewa. Hakuna mahali tuweza jificha. Bali tuelewe, tuweze jificha mahali pote kwa sababu wewe unatenda. Bwana wa mbinguni, neno ambalo tumeisoma, wacha iwe faida juu ya mshirika yote anayesikia, juu ya jamii yake, juu ya maisha yake, juu ya familia yake, na umpe hiyo neno ikapo ingia ndani yake, mpe kutii, kuelewa, kufahamu, tena kufuata. Sifa zikurudie. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova Shalom awe pamoja nanyi na walinde. Thank you and welcome. Bye.